Mimi ni Catherine Valence, nitazungumzia mgombea huru. Mgombea huru ili kuongeza nafasi ya wanawake katika vyombo vya maamuzi. Mgombea huru ni mtu ambaye anaweza kugombea bila kupitia taasisi za kisiasa, hasa vyama vya siasa. Mgombea huru tunadai marekebisho ya ibara ya 37 kipengele namba 2 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kuruhusu mgombea huru kwa nafasi ya urais. Lakini wanawake pia tunadai mabadiliko ya ibara namba 67 kipengele namba 1 kuruhusu mgombea huru kwa nafasi ya ubunge. Aidha, sheria nyingine zibadilishwe kuruhusu mgombea huru kwa nafasi ya udiwani. Mabadiliko hayo yataondoa ukiritimba wa vyama vya siasa ambao wanawake wamekuwa wakiupitia. Lakini pia utakuza demokrasia na mwanamke atakuwa na uhuru wa kugombea bila kupitia chama chochote. Wanawake tunashauri mgombea huru kwa nafasi ya urais asiwe mwanachama wa chama chochote kwa miezi 12. Pia mgombea huru kwa tiketi ya ubunge na udiwani asiwe mwanachama wa chama chochote kwa miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Hivyo wanawake shime, tuungane kudai mgombea huru ili tuweze kuongezeka katika vyombo vya maamuzi. Naomba tu nizungumzie kuhusu swali la operesheni za chama na haya madai ambayo wanawake tunayo. Operesheni za chama, chama cha siasa, chama ni watu, na falsafa ya Chadema ni people's power. Maana yake lazima tuwe na watu nyuma yetu, na hao watu lazima mara zote tuwaamshe. Ndio maana unaona hizo operesheni zinaendelea. Lakini tukija kwenye masuala yanayomhusu mwanamke, ushiriki wa mwanamke katika vyombo vya maamuzi, ndio maana tumekuja na haya masuala matano ambayo yanamgusa mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, tunazungumza masuala ya wanawake. Mfano, tunaposema kuwa na wagombea wawili katika bunge, katika jimbo. Rasimu ya Warioba ilipendekeza kwamba majimbo yataunganishwa na kuwa halmashauri, na ziko halmashauri 180. Kwa hiyo ukiwa na wabunge wawili wawili katika kila halmashauri, unaona una wabunge wangapi? 360, 300 nafikiri na 60, ya 360. Na ukiangalia wabunge waliopo sasa hivi, tunayo majimbo 264. Hao ni wabunge peke yake. Ongeza wabunge wa viti maalum 114. Angalia idadi yake. Ongeza wabunge wateule wa rais 10. Ongeza wabunge kutoka Zanzibar. Unaona huo ni mzigo mkubwa wa serikali. Lakini kama tutakwenda na hiyo ya kuwa na wabunge wanaotokana na halmashauri zilizounganishwa, tutapunguza mzigo mkubwa wa wabunge ambao serikali inawalipa, na hiyo fedha ingekwenda kufanya shughuli zingine kama kuboresha elimu, kuboresha afya na kadhalika. Lakini pia madiwani tutaunganisha kata mbili mbili. Kwa kata mbili mbili tutakuwa na diwani mmoja. Kwa hiyo unaona kata mbili mbili tutakuwa na madiwani, kwa hiyo mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo unaweza kukuta mzigo ni ule ule. Kwa hiyo tunaangalia yale mambo ambayo yanamgusa mwanamke. Kwa hiyo tukisimamisha mwanamke na mwanaume itaondoa swala la viti maalum ambalo limekuwa wakati mwingine watu wanalipigia kelele, wanawake wa viti maalum ambao ni wabunge hawapewi fedha kwenye majimbo yao. Wao wanakuwa tu kama wasindikizaji. Unakuwa mbunge lakini ile hadhi yako ya kibunge haipo, hawana fedha za jimbo. Yaani unakuwa umeteuliwa tu na mtu fulani, unaelewa eh? Kwa hiyo ndio maana tunataka usawa wa kijinsia ambao umetokana na kupigiwa kura. Maana yake ukipigiwa kura, chama A kikishinda, mwanamume atakuwa ameshinda wa chama A na mwanamke wa chama A atakuwa ameshinda. Kwa mambo ya viti maalum itakuwa na watakuwa na hadhi sawa kule bungeni. Angalia wale wabunge hawezi kuwa hata mawaziri kwa sababu tu ni wa viti maalum. Kwa hiyo unaona kama vile mwanamke anakuwa amefanyaje, amedhalilika. Lakini haya mambo tunayoyadai ni ya BAWACHA, yes. Lakini tukumbuke ziko taasisi mbalimbali, taasisi za kiraia, taasisi za Za vyama vya siasa, tunayo TCD imeendelea, kuna maoni ya wadau yamekusanywa. Yote tunayozungumza hapa yako kwenye mapendekezo yale. Kwa hiyo serikali inatakiwa yafanyie kazi. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Chadema tunaona serikali inachelewa, ndio maana tunaikumbusha. Kwa hiyo kwa kweli ni kama hivyo ambavyo tumesema, ni lazima mwanamke apewe hadhi yake. Maswa, hebu fikiria mama yako, fikiria mama yako jinsi ambavyo wakati wote mtu akiumwa yeye ndiye anayehusika kupeleka mtoto shule na kuogesha asubuhi, lakini hana resources. Kwa hiyo mwanamke anayefanya shughuli hizo zingine zote, kwa nini asiwezeshwe akaingia kwenye vyombo vya maamuzi? Yaani masuala nyeti yanayomhusu mwanamke, ukosefu wa dawa, shule watoto kubanana, watoto unaona siku hizi kuna kumezuka mtindo shule zetu imekuwa ni mahali watoto kucheza tu ndomboro, watoto wanakwenda, wasanii wanaenda, taratibu zote za kielimu zimekeukwa, shule zimejaa. Mimi wanaitaga ni shule za sasa hivi ni kama kwenda Kariakoo, kesho yake ni Idi. Watoto wamejaa, walimu hawezi kwa control. Lakini mwanamke angekuwa pale, sio kuwa waziri wa elimu, hapana, kuwa katika vyombo mbalimbali vya maamuzi kwenye halmashauri, waweze kutenga fedha za kutosha katika hizo sekta ambazo zinatugusa sisi wanawake. Kwa hiyo haya mambo sio ya BAWACHA, ni mambo yachukuliwe kama sisi wanawake wa BAWACHA tunazungumza kwa niaba ya wanawake wengine wa Tanzania.